Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na picha moja la kibabe sana kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Nasibu Junior wakiwa huko nchini Kenya, na hapa wapo nyumbani kwa Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu Tanasha Donna Oketch baada ya kuachana na Diamond Platnumz alipofika huko kwao Kenya aliweza kujichangachanga mtoto wa watu akapata pesa akawa amenunua nyumba yake ambayo kwa sasa hivi anaishi. Hajapanga jamani, alinunua kabisa hii nyumba. Sije kasema kwamba labda kapteni unatudanganya hapo amepanga. Hapana, hii nyumba alisema mwenyewe kwamba amenunua. So hapo unaweza kuona hayo ni mazingira ya Sabreni pale ambapo unaona hapo kuna TV nchi za kutosha kabisa ziko pale. Diamond Platnumz akiwa na furaha kama yote, wakiwa wanaenjoy na mtoto wake. So kama ambavyo inaonekana hapo kwenye hiyo picha, lakini tu ni kujuze kwamba Tanasha Donna Oketch hayupo nchini Kenya. Tanasha wengine wanasema yuko Belgium kwa mama yake lakini wengine wanasema yuko Paris Ufaransa. Unaona bwana. So lakini Tanasha yuko nje ya nchi, hayupo Kenya. Ndio maana hata kwenye mavideo yote ambayo unamuona Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake, basi Tanasha Donna Oketch hayuko pale. Unaona bwana, hayuko pale. So hapo Diamond Platnumz ameenda kuonana na mtoto, lakini mtoto amemkuta na nadhani ni house girl wa Tanasha Donna Oketch. Kama si house girl basi ndugu zake Tanasha Donna Oketch. Pia akaja akasema kwamba Tanasha kajua kumkomoa kwamba Tanasha kajua kutukomoa ise, hii ndo copy na paste. Anasema tulivyo na gubu, tutaanzia wapi kudai DNA? Hawa ni ndugu wa Diamond Platnumz kwamba Tanasha Donna Oketch kama ni kukomesha basi yeye alikomesha kweli kweli, kwa sababu Watanzania kwa gubu lakini hapo hawana pa kuanzia kudai DNA kwa sababu kwamba sisi wa baba tuna akili sana tukimisige kudinya wazazi wenzetu tunajifanya kama tumemisi watoto, mara tunacheza nao, mara tuwaogeshe, mara sijui tufanye nini, ili mradi tu yaweze kutimia. Huyu akaja akasema kwamba yuko kwa mama yake Belgium, kwa sababu kwamba mwamba kafeli demu yuko Ujerumani, kwa sababu kwamba Ujerumani ndo Belgium. Okay. Yakaja akasema kwamba itakuwa Tanasha ndo akawapiga picha jamani. Nasikia Tanasha Donna Oketch ndo kawapiga picha. Ukaja akasema kwamba Tanasha yuko zake Belgium wala hata yupo Kenya, kwa sababu kwamba hapa Diamond kajikaza ila kule kwingine akapigwa na kitu kizito. Anasema kwamba ila hapa Diamond kajizaa, okay, ila kule kwingine kapigwa na kitu kizito. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba wewe watoto wote uliozaa wamefanana na baba yao na mwenye kukufanana wewe kwamba na mwenye kukufanana wewe huyo bwanako ni babake. Anasema tusipende kuwadhalilisha wengine kwa kosa la kufanana na baba yao. Anasema kwani mtoto kufanana na mama yake ni dhambi? Okay. Huyu akaja akasema fact kabisa, mwenyewe kukubali watoto wote, mwenyewe kakubali watoto wote ni wake, labda tumuulize mtoto yupi kapigwa. Anasema maana Tiffah na Dylan wamepimwa DNA na sasa tuambie tujue hivi kwa gubu la ile familia wangekubali kulea mtoto ambaye sio wao? Thubutu tungeshajua yote. Ukiona familia imekaa kimya ujue hawana mashaka kwamba hawana mashaka jingine. Anasema sio lazima watoto kwamba jingine sio lazima watoto wafanane na baba zao, na hata huyo Nasibu hakufanana sana na Diamond Platnumz. Anasema kwamba na hata huyo Diamond Nasibu ni copy na paste ya Ricardo Momo. Hakuna watu wanapenda kujitafutia dhambi kwamba kuna watu wanapenda kujitafutia dhambi ndogo ndogo. Tuwaache watoto mwenyewe kashasema ni wake wote, kwa hiyo hatuna haja ya kupingapinga sana. Okay. Kwa sababu kwamba kweli duniani mapito bwana. Huyu Diamond alikuwa akifanya tukio lolote lile, Watanzania lazima wanamjaza kila kona na kumuona kama dhahabu, lakini sasa hivi hana tena maajabu, maskini wa Mungu kwa mwanaye mpaka kaamua kwenda kimya kimya. Huyu akaja akasema kwamba hana maajabu au kwamba hana maajabu Au unamzungumzia au unazungumzia maajabu yapi labda? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umekariri maisha kijana, watu wana njia za maisha wanapotoka na walipo ni tofauti. Kwamba watu wana njia za maisha wanapotoka na walipo ni tofauti. Yaani kwa akili yako tajiri kama Diamond Platnumz sasa hivi aanze kufanya makiki wakati level yake sasa hivi akikohoa tu Tanzania inajua mtu kwamba Tanzania inajua mtu kasha seti mambo yake bwana. Sasa hivi akitoa kama ni ngoma inafika mbali sana, hana haja ya kufanya kiki, anasema ni kujizalilisha tu. Alafu sasa hivi kiki za kishamba, yani ukiona msanii anafanya kiki ni mshamba. Tena aibu zaidi wanaiga kiki za kizamani. Yani mwenyewe akikaa anawaonaje kwamba anawaonaje washamba wengine hapa akaandika matusi. Huyo akaja akasema kwamba mtoto ana meno yote bwana. Mtoto ana meno yote. Kwa sababu kwamba hajakataliwa kwenye ukoo na hajakataliwa kwenye ukoo. Ana meno yote na hajakataliwa kwenye ukoo. Hapa nadhani wanamsema mtoto wa Zazi Boss Lady ambaye ni Tiffah kwamba anaga meno na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba hapo ukuta ajui hata kodi ya hiyo nyumba wala mtoto anakuaje, ana roho mbaya na ubinafsi sana. Hapo ni kumtafutia tu kiki. Yakaja akasema kwamba kweli anatafuta tu kiki. Kwa sababu kwamba huyu anatafuta kiki, watu wameshamsahau maskini. Kaona semwi ndio akaenda kutafuta kiki kwa mtoto kwa mtoto. Anasema miaka mbona hajaenda kumuona, kwa nini aende leo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo jamani asiende kuonana na mtoto wake. Nyie bwana mnawashwa kweli kweli. Anasema kama kila muda kwamba mnawashwa kweli kweli kama kila muda mna fungus. Anasema kwamba can't you let him be? Jamani, asipoenda anawaona wazali tu. After all ni mtoto wake, akienda na kiposti haituhusu chochote. Kwa sababu kwamba ukweli unauma sana jamani, mbona haoneshi mtoto wa Hamisa Mobetto kwa sababu anatafuta kiki? Utaona kaenda huku na huku hamna kwamba utaona anaenda huku na huku hamna, tushamjua no kiki. Okay. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huwezi sikia mtu anataka DNA. Timu Hamisa na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.